Mamia ya wafanyabiashara katika soko la Garissa wanakadiria hasara kubwa kufuatia moto ulioteketeza vibanda kadhaa katika soko hilo. Na moto huo ulianza majira ya saa 12 asubuhi, uliteketeza sehemu kubwa ya vibanda katika sehemu inayojulikana kama Suk Mukti kando ya barabara ya Posta na kuacha watu kadhaa wakiwa na majeraha. Frida Okachi na taarifa hiyo kwa kina.
Moshi mweusi ulitanda na kufunika mawingu katika soko hili, wafanyabiashara wakishindwa kuokoa mali zao. Ndimi za moto huo zilienea kwa haraka kwa kusaidiwa na upepo mkali. Wafanyabiashara walioathirika walieleza masikitiko yao na kulaumu serikali ya kaunti kwa kususia kuchukua hatua madhubuti kwa visa hivyo.
Kama mimi sijatoka hata na kitu moja, mboga yote ilienda, kila kitu imeenda.
This is, I think, the sixth time hii watu wameathirika namna hii, na jitihada watu ya county government walijaribu, lakini kwa sababu ya hii msimu ambao inakuwa na upepo nyingi, they could not contain.
Walitaka magari ya wazimamoto kuwa karibu na soko hilo ili kukabiliana na janga hilo.
Si ati wakati moto inatokezea, oh, sijui wanatoka huko juu inakuja hapa bila maji, sijui ati sijui mafuta breki yake haiko.
Katika mtafaruku huo, moto huo ulisababisha watu watano kujeruhiwa na kukimbizwa katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Garissa.
We've managed to respond to a few injuries where people were injured and we gave them first aid. And we have even supported in evacuation.
Naibu kamishna wa kaunti ya Garissa Sebastian Okiring alisema wanafanya uchunguzi wa chanzo cha moto huo na kutathmini uharibifu.
We'll engage with the affected traders to see the levels, to ascertain the levels of damage or loss.
Frida Okachi, NTV.